Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la pili, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 aya 32 hadi ya 33 na ya 37 na ya 40 hadi aya ya 50, na Injili kama ilivyoandikwa na Marko. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu aliingia katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Wakamkazia macho pande zote kwa hasira. Akaiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Naye akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tuweze kutafakari sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoweza kuyasikia siku hii ya leo. Katika somo la Injili tulilotoka kulisikia hivi punde, ni miongoni mwa Injili zinazoonyesha wazi ugomvi au mizozo kati ya Yesu na Mafarisayo, kama mwinjili Marko alivyoonyesha kuanzia sura ile ya 2 aya ya kwanza hadi sura ya 3 aya ya 6. Migogoro au magomvi ya aina hii ambayo tumeisikia hii leo na aina nne zilizopita zinatolewa na Mafarisayo kwenda kwa Yesu. Lakini leo Yesu mwenyewe anakuwa mkali kwa viongozi wa dini wa Kiyahudi. Kwa maneno mengine, tunaweza uita ugomvi huu ni ugomvi wa uzima na kifo. Mpendwa msikilizaji, tukumbuke kwamba ugomvi au malumbano haya ya leo ni kati ya Yesu na Mafarisayo na Maherodia, yaani watu walio na cheo na nafasi kubwa katika dini na jamii ya Kiyahudi. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu akiwa katika moja ya masinagogi siku ya Sabato. Hii ilikuwa ni kawaida kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuhudhuria katika matukio mbalimbali ya kijamii na hata kuhudhuria mikutano ya sala. Katika kusanyiko hili alikuwepo mtu mwenye mkono uliopooza. Mtu huyo hakuweza kuchangamana na watu wengine kwa sababu alionekana kuwa ni najisi. Na katika desturi za Kiyahudi, mtu akiwa najisi manake anatengwa. Anatengwa, hafai kukaa na watu wengine, anawekwa sehemu ya mbali. Na hata katika makusanyiko kama hayo, mtu huyo hapaswi kushiriki kwa chochote. Hivyo mtu huyo alitengwa na alikaa mbali na watu wengine. Yesu alipomwona alimwonea huruma, alimuita akamwambia asimame katikati ya watu. Mpendwa, neno hili simama, mwinjili Marko alitumia pia kuionyesha hali ya kuamka au kufufuka. Kwa kuamriwa kusimama katikati ya watu, Yesu ni sawa na kusema kwamba anamfufua na kumpa nafasi tena ya kuishi katika jamii. Tukikumbuka kwamba alikuwa ametengwa, amekaa nje ya jamii ya watu. Tendo la kumuinua na kumponya mtu huyu liliwacha Mafarisayo na Maherodia midomo wazi, kwa kuwa haikuwa halali kufanya kazi siku ya Sabato kadiri ya sheria za Kiyahudi. Katika zile sheria zao na katika amri za Mungu, amri ya pili ilikuwa ni kuto kufanya kazi siku ya Sabato. Kwani katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 ukiinukuu aya ya 8 hadi ya 20 imeandika, shika kitakatifu siku ya Mungu. Hivyo viongozi hawa walimhukumu Yesu kwa kuvunja amri ya pili katika zile amri 10 alizoziweka Mungu. Kadiri ya Mafarisayo, kitendo cha kumponya ni sawa na kufanya kazi siku ya Sabato. Hivyo walifundisha wao kutofanya kazi au kutokuponya, kwa sababu kuponya kwao waliona ni kama kufanya kazi katika siku ya Sabato. Mpendwa msikilizaji wetu, katika Injili ya leo tunayo mambo mawili makubwa ya kujifunza. Jambo la kwanza, Wayahudi na Mafarisayo wao waliweza kushika sheria. Waliweka sheria nyingi juu zaidi ya utu au binadamu. Walikuwa wako radhi mtu afe ila tu sheria isivunjwe, zile kati sheria zao zilizowekwa. Bwana wetu Yesu Kristo hakufurahishwa na jambo hilo walilolifanya Wayahudi. Hivyo aliamua kumponya, yaani alijali uzima na uhai wa mtu kuliko sheria kandamizi zilizowekwa dhidi ya uhai. Kwa hiyo funzo tunalolipata siku ya leo, funzo la kwanza, tuweze kujali utu dhidi ya sheria. Sheria zimewekwa ili kutusaidia sisi tuishi vizuri, na sio sheria zimewekwa kutukandamiza. Hivyo tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuweza kujali utu. Tujali kwanza utu wetu sisi binadamu, alafu tufuate sheria kwa kuamini kwamba kukijali utu wa mtu hatuvunji sheria. Hivyo nasi katika nyakati zetu, katika jamii zetu, katika maofisi yetu, katika kazi zetu za kila siku, tunapaswa kutumia vyema vyeo na madaraka ambayo tumekabidhiwa. Vyeo hivyo tusitumie kuwakandamiza wengine, tukitumia mgongo wa sheria. Funzo la pili tunalolipata au kulisikia ni Yesu anapotumia yale maneno simama katikati. Maneno haya yanatumia kuashiria tendo la kurudishwa katika hali ya uhai au kuishi tena. Na tendo la kusimama katikati ya watu, mpendwa msikilizaji, Yesu anamrudishia yule aliyetengwa na jamii arudi katika maisha ya kawaida ya jamii. Tujiulize mimi na wewe mpendwa msikilizaji, je, katika jamii zetu tunao watu wanaohitaji misaada yetu? Tunaweza kuwasaidia nao waweze kuondokana na hizo changamoto zao? Na wale ambao wametengwa na jamii, labda ikiwa ni kwa sababu ya maradhi au vilema vyao, je, sisi tumechukua wajibu gani kuweza kuwasaidia? Mtakatifu Gaspari anatuambia tuweze kujibu kilio cha damu, kuwasaidia wale wanaoteseka, wale wenye shida mbalimbali. Sisi tuende tukawe wamisionari wa kuwasaidia kubeba mizigo yao. Leo Mama Kanisa pia anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni Abate. Mtakatifu Antoni Abate alifahamika sana kama baba wa wamonaki, kwani baada ya kifo cha wazazi wake aligawa mali zake zote alizokuwa nazo na kuwapa masikini, akiwa ameguswa zaidi na maneno ya Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 19 aya ya 12, ambayo Yesu alimuhimiza kijana tajiri awagawie maskini mali zake ili aweze kumfuata. Naye Mtakatifu Antoni aliishi maisha ya upweke jangwani, akivikabili vishawishi vyake na ukosefu wa adui shetani kwa njia ya imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, sala, mafungo na ishara ya msalaba. Hivyo kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni Abate, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuwezeshe kuishi kwa kujali ubinadamu kwanza kwa ajili ya watu wanaohitaji msaada wetu, na hasa wale waliotengwa na jamii kutokana na sababu mbalimbali kama magonjwa au ulemavu. Sisi tuweze kuwa msaada kwao, kwani kwa kuwasaidia hao wanaohitaji nasi tunamsaidia Yesu mwenyewe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno La Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani,
na tulipokee